Asante sana ndugu mwandishi. Kwa majina naitwa Merito Boniface Kongoje, ni wakili wa serikali na kwa sasa nahudumu hapa Tabora kama wakili wa serikali, lakini nafanya kazi katika Ofisi ya Taifa ya Mashtaka mkoa wa Tabora. Kimsingi, jukumu la msingi kama wakili wa serikali upande wa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, jukumu kubwa ni kuendesha mashtaka, kuratibu upelelezi pamoja na kutoa ushauri wa kisheria katika ofisi mbalimbali na taasisi mbalimbali za serikali pamoja na maeneo mengine. Ndugu mwandishi, leo tutazungumzia namna ya ukamataji mali, namna ya nini maana ya mazalia ya uhalifu. Mazalia ya uhalifu ni nini? Lakini pia tutaeleza kitu gani sasa ndo kinaunda au kinafanya zile mali ziitwe mazalia ya uhalifu. Nani muhusika wa jambo hilo katika mazalia ya uhalifu na namna gani ya kushughulikia mazalia ya uhalifu. Na kwa kuanza nimkaribishe mwenzangu wakili wa serikali dada Aneth Makunja aweze kueleza nini maana ya mazalia ya uhalifu, ambapo jambo hilo ambalo kimsingi tunalizungumza hii leo, tutalielezea hii leo kwa kina, linatokana na sheria ya mazalia ya uhalifu sura ya 256 iliyofanywa marejeo mwaka 2022. Nimkaribishe sasa dada Aneth Makunja aweze kuendelea na eneo la awali, alafu baada ya hapo na mimi nitaendelea, ndugu mwandishi.
Kama alivyoelezea wakili mwenzangu, kwa majina naitwa Aneth Makunja na mimi nitaelezea nini maana ya mazalia ya uhalifu. Mazalia ya uhalifu ni mali yoyote ambayo imetokana na iliyopatikana kutokana na uhalifu aliotenda mtuhumiwa wa makosa ya jinai. Na katika haya mazalia ya uhalifu yanaongozwa na sheria ya mazalia ya uhalifu sura ya 256 kama ilivyo marejeo mwaka 2022. Na hiyo sheria pia inakuwa inaambatana na sheria nyingine. Kuna sheria kama ya sheria ya uhujumu uchumi, kuna sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai. Zote hizo zinatumika katika kukamata ile mali ambayo imepatikana na mtuhumiwa aliyofanyia mali aliyoipata baada ya kufanya uhalifu. Unaposema kwamba mali inayotokana na mazalia ya uhalifu ni kwamba mfano mtu anajihusisha na madawa ya kulevya na labda tuseme yuko labda nchi nyingine, alafu unakuta ana mali au kuna mtu mwingine hapa Tanzania anakuwa labda ana nyumba nzuri, ana magari, lakini huyu mtu ambaye hapa Tanzania hatuelewi yani kitu gani anachokifanya. Katika kumchunguza unagundua kwamba kuna biashara madawa ya kulevya inayofanya nini, inayofanyika. Kwa hiyo inaonekana ambao biashara madawa ya kulevya kwa Tanzania ni kosa. Kwa hiyo kile kitendo tayari ni kosa, ile ni kosa la kihalifu, na ile mali alionayo tayari pale inakuwa ni matokeo ya nini, ya ile kosa alilofanya. Na utakatishaji wa fedha wenyewe ni kwamba hivi mtu unakuta ana biashara, tuseme ana biashara haramu, lakini sasa anajificha nyuma ya mgongo wa kazi nyingine. Yaani unaweza kukuta kwa mfano labda wewe tunajua una duka lako unafanya, lakini kumbe kuna biashara nyuma ya hilo duka unaloifanya. Hiyo ndio inakuwa utakatishaji fedha.
Kama alivyotangulia kusema mwenzangu hapa wakili Aneth Makunja, kwa nini sasa sheria hii ya Proceeds of Crimes Act, hii sheria ya ufuatiliaji wa mazalia ya uhalifu imetengenezwa au ipo katika miongoni mwa sheria za Tanzania? Ikumbuke kwamba uhalifu unafanywa katika namna mbalimbali. Mtu anapofanya uhalifu anakamatwa na anashtakiwa, lakini katika uhalifu husika, jambo husika ambalo kimsingi ni kosa kwa mujibu wa sheria, ni kosa la jinai, mtu yule sasa akishakamatwa na lile kosa lake anashtakiwa mahakamani kwa mujibu wa sheria. Lakini sasa kuna nini ambacho amekifanya baada ya kutenda lile kosa? Kama amefanya kosa ambalo limehusisha fedha, limehusisha mali, uporaji wa fedha, uporaji wa mali. Lakini pia sheria hii sasa inasema Pamoja na kwamba lile kosa linashtakika kwa mujibu wa sheria ya kanuni ya adhabu au sheria ya uhujumu uchumi au sheria yoyote ile ambayo inadhibiti makosa ya kijinai, kile ambacho amekipata kutokana na fedha zile, kutokana na uhalifu ule ambao kimsingi ameufanya, na yule mtu atafuatiliwa zile mali sasa zitokanazo na uhalifu ambao kimsingi ameufanya, zile mali zitataifishwa, kwa maana zitakamatwa kwa kufuata utaratibu, na zikishakamatwa basi tunataifisha zile mali kwa mujibu wa sheria. Maana yake ni nini sasa? Jambo hili tunalifanya lengo mtu asinufaike na uhalifu alioufanya. Mtu anafanya uhalifu wa jinai, kosa kubwa, anapata kipato kikubwa, lakini ikibaki tu anaadhibiwa kwa mujibu wa sheria, anakwenda jela, baadaye anatoka, anaendelea kunufaika na ile mali ambayo kimsingi ameifanyia uhalifu au imepatikana kutokana na uhalifu. Pale tunakuwa bado tunaendelea kumneemesha yule mtu, kwamba yule mtu anaendelea kunufaika na ile mali. Badala yake sasa tunafuatilia kile ambacho amekifanya, amenufaika kutokana na uhalifu alioufanya. Na ndio maana sheria hii sasa ya Proceeds of Crime Act imetengenezwa kwa lengo la kushikilia, kwa maana kukamata, kushikilia na kutaifisha zile mali ambazo zimetokana na uhalifu. Kwa maana ya Kiswahili tunaita mazalia ya uhalifu. Sheria haimuondolei kinga au haimwekei kinga mtu yoyote kwa sababu ya umaskini wake, kwa sababu ya hali yake, kwamba ndiye anaruhusiwa kufanya uhalifu. Mtu yoyote mwenye akili timamu kwa mujibu wa sheria, kanuni ya adhabu, sheria ya kanuni ya adhabu inasema mtu yoyote mwenye umri wa miaka 12 na kuendelea anakuwa anawajibika kijinai, criminally responsible, kuanzia miaka 12 na kuendelea anawajibika kama imefanya kosa la jinai. Sasa hatuangalii au sheria haiangalii hali ya yule mtuhumiwa kwamba kafanya kile jambo au kafanya ule wizi kutokana na hali yake aweze kuisaidia familia yake. Hapana, hiyo hali ingeruhusiwa kwa mujibu wa sheria, na maana kila mtu angefanya uhalifu kwa kinga kwamba kwa sababu ya hali yake ndicho kinachomfanya aweze kuiba. Sheria haibagui, sheria ya msumeno, kila mtu anawajibika kwa nafasi yake, kila ambacho amekifanya anawajibika. Sheria itamchukulia, kwa maana sheria itachukua mkondo wake. Lakini pia haishi pale. Amefanya uhalifu, lakini ile mali ananufaika na ndugu zake, ananufaika nayo ile mali pamoja na jamii yake, ndugu zake, jamaa zake na marafiki zake huko walipo, ananufaika nayo. Sasa kitendo cha kufuatilia mali ambayo imetokana na uhalifu ile itamuondolea pia huyu mhalifu husika kwamba kumbe hata kama nikifanya tena uhalifu huu pamoja na kufungwa jela nikipatikana na hatia, basi hata mali husika napokonywa. Sasa inachangia kupunguza uhalifu kwenye jamii. Lakini kama sheria hii isingekuwepo ya kufuatilia mali ambazo zimetokana na uhalifu, mtu anaweza akafanya uhalifu, ndio ingekuwa ni tabia, mtu ana calculate, anafanya calculation, naiba leo nafungwa miaka 2 natoka, alafu naendelea kuenjoy mali ambayo nimeiba. Lakini sheria hii imetungwa mahususi katika mazingira hayo ili kusudi yule mtu aweze kuchukuliwa hatua, sio tu kile ambacho amepatikana na hatia nacho, lakini pia tunafuatilia na ile mali. Lengo ni kwamba aone kwamba uhalifu haulipi, uhalifu hauna tija kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo swali lako la msingi ndugu mwandishi, kwamba hata kama yule mtu ana mazingira magumu, tutamchukulia hatua yeye pamoja na kile alichokifanya ambacho kimetokana na uhalifu. Lakini pia niende mbali hapo, kwa nini sasa tumepewa mamlaka ya kufanya hicho ambacho kimsingi tumekisema, kufuatilia mazalia ya uhalifu? Kimsingi ndugu mwandishi, sisi Ofisi ya Taifa ya Mashtaka tumepata mamlaka au kibali cha kufanya hicho kwa kushirikiana na wenzetu vyombo chunguzi kama vile polisi, TAKUKURU, TAWA, TFS, Tume ya Madawa ya Kulevya. Kwa hiyo vyombo hivi vinapofanya uchunguzi na wanapotuletea jarada la kesi, sisi tunapoona kama kuna mali ambazo zimehusika katika utendekaji wa uhalifu ule, basi tunatoa maagizo zidi kwa wenzetu vyombo chunguzi ili kuweza kufuatilia zile mali na kuzikamata, na sisi tunafanya maombi maalumu mahakamani kwa ajili ya kuzikamata Na kuzishikilia, na mwisho wa siku kesi inapofikia mwishoni au inapoamuliwa, basi tunaomba zile mali ziweze kutaifishwa, na zikishataifishwa kuna sehemu ya mali itakwenda kwa yule mhanga aliyeathirika na lile jambo, lakini pia kama kuna mali zingine ambazo kimsingi zimezidi kile ambacho kimetokana na uhalifu, basi inakwenda serikalini, inataifishwa kwenda serikalini. Lakini pia sababu nyingine kama nilivyosema mwandishi, kwamba baada ya kutaifisha hizi mali hizi, huyu muhanga sasa anabaki na nini? Huyu muhanga wa jambo hili, kwamba sehemu ya fedha au sehemu ya mali ambayo imetaifishwa baada ya maamuzi ya mahakama, sehemu ya fedha au sehemu ya mali anarudishiwa yule muhanga, kwa sababu ni mali yake, ameonewa, ameibiwa, na tukafanikiwa kuthibitisha mahakamani shauri hilo bila kuacha shaka, basi sehemu ya mali inakwenda katika mazingira hayo, ili naye pia aweze kupata nafuu katika mazingira ambayo, katika uhalifu ambayo kimsingi amefanyiwa. Na msingi wa jambo hili sisi kama Ofisi ya Taifa ya Mashtaka unatokana na ibara ya 59B ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo imempa mamlaka mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP kuanzisha mashtaka, kushitaki, lakini pia kifungu cha 12 cha sheria ya taifa ya mashtaka kwa maana National Prosecution Service Act, basi inatoa mamlaka ya mkurugenzi wa mashtaka nchini kufuatilia mali ambazo zimetokana na uhalifu. Lakini mkurugenzi wa mashtaka nchini kazi hiyo haifanyi peke yake, basi anaishusha kwa sisi chini huku tunaweza kuifanya kwa niaba yake, na kwa mujibu wa vifungu hivyo hivyo pia tunakuwa tunafuatilia hizo mali na mpaka tunazikamata kwa kushirikiana na wenzetu vyombo chunguzi. Miongoni mwa vitu ambavyo tunavifanya kwa kushirikiana na wenzetu vyombo chunguzi, tunapopata jarada ambalo tunaona lina uhusiano na mali, kwa sababu kwenye jarada husika wenzetu vyombo chunguzi wataainisha kwamba pengine kosa ile labda ni la wizi, mtu labda kaiba milioni 30 kwa mtu A. Sasa tunapopata jarada la namna hiyo na tukibaini kwamba kosa lile limefanyika siku za nyuma ambapo lile kosa limefanyika, tunachoagiza sasa, miongoni mwa mambo mengine mengi ambayo tunawaagiza wenzetu vyombo chunguzi ambavyo tunashirikiana nao katika masuala ya haki jinai, tunaagiza kwamba wafuatilie kama mtuhumiwa yule amepata mali kwa kipindi kile tangu walipoanza kufanya lile kosa mpaka hivi sasa, kama kuna mali yoyote ameanza kumiliki kuanzia kipindi kile ambacho kosa limefanyika mpaka hivi sasa. Lakini pia tunawaagiza muangalie kama ile mali ni ya kwake, inamilikiwa na yeye mwenyewe. Sasa utajuaje kama ile mali inamilikiwa na yule muhusika mwenyewe? Kama ni pikipiki, kama ni gari, au kama ni chombo cha moto chochote kile, basi watakwenda TRA. Tunaagiza nendeni TRA mkaangalie kama anamiliki chombo cha moto chochote, kama ana nyumba au ana kiwanja, anakwenda kwenye halmashauri za manispaa, halmashauri za wilaya, kwa kamishna wa ardhi kuangalia, kufanya official search kama yule mtu anamiliki ardhi, na kama anamiliki ardhi ameanza kumiliki baada ya kufanya ule uhalifu au kabla hajafanya ule uhalifu. Kama alikuwa anamiliki ile mali kabla hajafanya uhalifu, tunaangalia pia, tunakwenda mbele kama kuna makosa mengine aliyafanya huko nyuma ambayo kimsingi pia yalipelekea kupata ile mali, tunakwenda nazo hizo mali pia, hatuwezi kuacha. Lakini kama zile mali zilipatikana kipindi hicho, kama ulivyouliza swali lako, alikuwa basi ni mtu mwema, hizo mali sisi hazituhusu, ni mali zake, kwa sababu kwa mujibu wa katiba ibara ya 24 ibara ndogo ya kwanza na ibara ndogo ya pili ya pili ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kila mtu ana haki ya kumiliki mali katika nchi hii. Kila mtu ana haki ya kumiliki mali, isipokuwa ile mali kama imepatikana kwa namna ambayo sio halali, ndio tunakuja sasa zile mali tunazitaifisha kwa mujibu wa sheria kwa kufanya maombi maalum. Nitaeleza kule namna gani kufanya maombi maalum mahakamani. Lakini pia sambamba na hilo, tunawaagiza wenzetu chombo chunguzi kwamba ile mali ni ya nani kupitia taasisi za serikali hizo, watakwenda kuchunguza huko. Hata pia idara ya maji wanakwenda, kama yule mtu kama ana nyumba wataangalia ile nani, kama amesajili kule ana huduma ya maji. Tunakwenda TANESCO pia wataangalia kule. Kwa hiyo taasisi mbalimbali tunashirikiana nazo kwa ajili ya kupata kama yule mtu anamiliki chochote kile ambacho kuhusiana na ambacho kama kimefanyika au kina muunganiko na lile kosa ambalo kimsingi anashtakiwa nalo. Lakini pia tunakwenda kuangalia ile mali thamani yake ina thamani gani, ile thamani halisi inaendana na kile ambacho kinasemekana kimeibiwa, thamani halisi ya ile mali ambayo anaimiliki kwa kipindi kile ambacho tunaamini kwamba ameipata mali hii kutokana na uhalifu aliofanya.
Lakini tunakwenda tunaangalia pia ile mali iko kwenye hali gani, iko eneo gani ile mali. Kama iko Tabora hapa, Tabora mjini, iko wilaya fulani, tunaangalia kote, tunakwenda katika mazingira hayo. Kwa hivyo vyote hivyo ambavyo kimsingi tunawaagiza wenzetu vyombo chunguzi wanafanya kwa usahihi na wamekuwa wakituletea, na sisi kama Ofisi ya Taifa ya Mashtaka tumekuwa tukifuatilia mali hizo kwa kufanya maombi maalumu mahakamani kwa kuzikamata na kuzichukulia hatua zingine. Lakini pia tunaagiza wakati mwingine kama hizo mali zina muunganiko na mtu mwingine, tunasema if such property has any connection with a third party, kama pengine amefanya ile mali ambayo kimsingi sisi tunaamini imetokana na uhalifu, lakini ile mali pia ina mkono wa mtu mwingine. Sasa wenzetu vyombo chunguzi watayasema hayo yote ili sisi tuweze kubaini kile tu ambacho kimsingi mhalifu wetu anahusika nacho. Kama kuna mtu mwingine ambaye ni innocent, mtu ambaye hana hatia yoyote, hajahusika na uhalifu, basi ile mali yake inabaki huru, kwa sababu katiba inaruhusu kila mtu kumiliki mali katika misingi ya haki. Hatuwezi kuchukua mali ya mtu ambaye ameipata kwa jasho lake kwa namna ambaye ni halali. Tunachoangalia ndugu mwandishi, kama kosa kwanza limefanyika na lile kosa limehusisha mali na zile mali zipo au zile mali zimetakatishwa kuwa nyumba, jukumu letu sisi ni kufuatilia yote hayo. Hata kama amempa mtoto wake ile mali na mtoto wake ameijengea nyumba, tunafuatilia huko, kwa sababu msingi ile mali ni chafu, ile mali imetokana na uhalifu. Hata kama imeenda kwa mtu wa pili, imeenda kwa mtu wa tatu, imeenda kwa mtu wa nne, lakini tukaibaini ile mali iko kwa mtu wa nne, lakini msingi wake imetokana na mazalia ya uhalifu, ile mali inakamatwa kwa mujibu wa sheria, tunaizuia na tunafanya maombi maalum mahakamani ili tuweze kuitaifisha ile mali ambayo kimsingi tukiamini kwamba imepatikana kwa namna ambayo sio halali.
Kisheria ni kwamba kama mpati mmoja katika wale ambao ni wao walioanzishwa hiyo kampuni, mmoja amefanya kosa, inaweza sasa hapo tunaangalia yule pale, tunamwangalia yeye pamoja na mali zake, hatutawaangalia wote wawili kwamba kampuni kampuni, maana kampuni katika sheria ni mtu, hatutaishtaki kampuni as kampuni, yule tutamshtaki yeye kama nini, mtu. Hatutaishtaki kampuni kwa ujumla, kwa hiyo tutamwangalia yeye muhusika peke yake na hatutamuhusisha yule mwenzie wala kampuni yake. Sasa cha kuongezea ambacho cha muhimu ni kwamba yani watu wasijiwekee ile kwamba wanafanya makosa, wanatafuta labda mali kwa njia ambayo sio halali, wakategemea labda wakifanya makosa wataachiwa, wataendelea kuishi vizuri kupitia zile mali zao. Wajue tu kwamba ukifanya kosa ambalo linahusisha mali, Ofisi ya Taifa ya Mashtaka ikishirikiana na vyombo chunguzi watafuatilia hizo mali na watazikamata na watataifisha. Na kuna utaratibu wa kutaifisha hizo mali ambapo ndo tutafanya maombi mahakamani, mahakama ikiruhusu hizo mali zinataifishwa, zinakuwa sasa mikononi mwa serikali.
Kama nilivyosema awali kwamba mali zinazofuatiliwa ni za mhalifu, lakini zile mali kama zimefika kwa mtu wa tatu, wa nne, wa tano, pia nako mkono wa serikali utafika huko ili kuweza kuzikamata mali hizo ambazo kimsingi zimetokana na mazalia au zimetokana na uhalifu. Sambamba na hilo, ndugu mwandishi, ni kwamba kuna mali ambayo zinatumika kutendea uhalifu. Mali hizo ni kama vifaa. Vifaa hivyo vinaweza vikawa gari, pikipiki, baiskeli au kifaa kingine chochote ambacho kinatumika kwa ajili ya muhusika, kwa maana ya mtuhumiwa, kumfikisha eneo la tukio, na kifaa hicho anakitumia pia kubebea ile mali ya uwizi ambayo ile mali ameipata kwa namna ambayo si halali. Kwa hiyo mazingira hayo yote, kile kifaa pia kilichotumika, tunasema instrumentality, kifaa kilichotumika kwenye uhalifu, sio tu madharia, hata kilichotumika kwenye uhalifu, kifaa hicho kwa mujibu wa sheria, basi tunafanya maombi maalum mahakamani kwa ajili ya kukitaifisha, na tunakitaifisha kinakuwa ni mali ya serikali. Kwa mazingira hayo sasa, kwa kifaa kilichotumika kubebea uhalifu au kutendekea uhalifu, basi kifaa hicho kinataifishwa, kinakuwa ni mali ya serikali. Lakini kama Mazalia ya uhalifu sasa, ambapo yale mazalia yametokana na pesa ya muhanga, yule mtu aliyeibiwa, ndiyo imezaa nyumba, ndiyo imezaa gari, ndiyo imezaa pikipiki. Sasa tunapotaifisha ile mali baada ya kufanya maombi mahakamani, ile fedha pia inarudi kumfidia yule muhanga, ila kile kifaa kilichotumika kwenda, kifaa kile cha muhusika mwenyewe yule mhalifu amekitumia kwenda kufanyia uhalifu, kifaa hicho tukishafanya maombi mahakamani na tukithibitisha ile kwamba kweli kifaa hicho kilitumika kwenda eneo la tukio kufanya uhalifu, basi kifaa hicho kikitaifishwa kinakuwa ni mali ya serikali. Cha kwanza sisi wajibu wetu ni kuhakikisha kwamba ile mali inataifishwa na kurudi serikalini. Lakini pia wenzetu mamlaka husika, zile mali sasa sisi tukishataifisha, basi wao sasa wanaweza wakazipangia matumizi. Lakini mara nyingi hizo mali kama pikipiki na magari na vitu vingine mara nyingi vinapigwa mnada wa hadhara kwa mujibu wa sheria, vinapigwa mnada, basi na ile fedha inakwenda serikalini. Sasa badala ya serikali itumie ile gari kama itaona inafaa kwa mazingira yake, sasa kwamba hii gari haifai kwa matumizi ya serikali, ile gari inauzwa kwenye mnada maalum na ile fedha inaingia serikalini na inarudi tena kufanya kazi za kijamii. Ile pesa itajenga barabara, itarudi tena kwenye jamii, itanunua madawa na itafanya shughuli mbalimbali za kijamii. Kwa hiyo zile fedha serikali inajua namna gani iweze sasa kuzitumia kwa namna ya serikali itakavyokuwa imepanga kwa namna yake. Lakini jambo kubwa la serikali ni kuleta maendeleo kwenye jamii. Sasa hizo fedha pia zinaweza zikajenga barabara, zinaweza zikafanya jambo lolote lile ambalo kimsingi ni miongoni mwa kazi za serikali. Kama nilivyosema awali, msingi namba moja umetokana na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 59B, ndipo ibara hii imeanzisha, kwa maana imetaja kwamba kutakuwa na mkurugenzi wa mashtaka nchini, kwa maana DPP, Director of Public Prosecution, ni mkurugenzi wa mashtaka nchini, na yeye atafanya kazi kwa mujibu wa sheria. Lakini pia chini yake tupo sisi tunafanya kazi ya kumsaidia, kwa sababu DPP ni mmoja, lakini ofisi yake tuko wengi tunafanya kazi kwa niaba yake, kwa niaba ya serikali. Na katika mazingira kama hayo pia kifungu kama nilivyosema awali, kifungu cha 9, kifungu cha 16 na kifungu cha 24 cha sheria ya taifa mashtaka pia kinatoa majukumu ya msingi ya mkurugenzi wa taifa, mkurugenzi wa makosa, kwa maana mkurugenzi wa mashtaka nchini, kwamba yale majukumu pia ambayo kimsingi hawezi kuyafanya yeye peke yake, na sisi tunayafanya kwenye mikoa na kwenye wilaya mbalimbali hapa nchini. Sasa msingi huo sasa unatutaka sisi, jukumu la kwanza ni kuendesha mashtaka, ambapo wenzetu vyombo chunguzi kama polisi, TAKUKURU, uhamiaji, TAWA, TFS, madawa, kwa maana tume ya madawa, wanakamata na kufanya upelelezi. Sisi baada ya kupokea jarada, tunaangalia ushahidi uliopo kwenye jarada, tunaamua, tunafanya maamuzi ya kushtaki. Tukiona kwamba kuna kesi ya msingi tunafungua mashtaka dhidi ya mtuhumiwa. Lakini pia tunakwenda mbali, kifungu cha 12 cha sheria hiyo hiyo ya taifa ya mashtaka inasema kwamba imempa mamlaka DPP kuendelea na kile ambacho kimetokana na uhalifu, na ndicho ambacho tunachokifanya. Na ndio maana sheria hii ya mazalia ya uhalifu, Procedure of Crime Act, sheria ya mazalia ya uhalifu imeundwa makusudi na mamlaka hayo. Msingi wake pia umetokana na kifungu cha 12 cha sheria ya taifa ya mashtaka, ambapo inatupa mamlaka ya kufuatilia mali ambazo kimsingi zimetokana na uhalifu. Na kama nilivyoeleza awali, msingi wake ni nini? Kwamba tunapaswa kujua kwamba tunafanya uhalifu leo, hatuishii tu kukufunga magerezani, tunakwenda mbele zaidi, tunakamata zile mali ambazo zimetokana na uhalifu. Lengo ni nini? Jamii ijifunze kwamba uhalifu hauna nafasi kwenye jamii yetu. Ukitaka mali, fanya kazi kwa bidii, fanya kazi katika mazingira sahihi ya haki ili uweze kupata mali halali. Vinginevyo huwezi kunufaika na uhalifu. Na nitoe rai kupitia mazingira haya pia kwamba wananchi wote, jamii yote ya Watanzania katika taifa hili, tufanye kazi kwa bidii, tutafute mali kwa mujibu wa sheria, ambapo kama nilivyosema ibara ya 24 ibara ndogo ya kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema kila mtu ana haki ya kumiliki mali, lakini ile mali lazima ipatikane kwa namna halali.
Na kama imepatikana kwa namna ambayo sio halali, basi vyombo vipo vitafanya kazi na vitamshughulikia yule mtu, na mwisho wa siku haki itendeke. Kwa sababu leo unapomwibia mtu mwingine au unafanya uhalifu dhidi ya mtu mwingine, yule mtu ambaye kimsingi kapata mali kwa namna halali, basi hatutendi haki pia kwa yule mtu. Na sisi vyombo tupo kwa ajili hiyo kuwashughulikia watu wa namna hiyo, lakini lengo ni kumaliza kama sio kupunguza uhalifu kwenye jamii yetu ya Tanzania, ili kila mmoja aweze kufurahia matunda ya nchi hii, mema ya nchi hii, kama viongozi wetu wanavyojitahidi kufanya, ili kila mmoja aweze kufurahia keki. Lakini wewe unapambana na kufanya mambo mema, unafanya kazi, mwingine anakuja kuchukua mali kwa namna ambayo si halali. Sisi tupo kwa ajili hiyo na tutafuatilia mali hiyo na tutahakikisha pia inarudi, tunaitaifisha, na tukitaifisha basi inakwenda kwa yule mhanga ambaye kimsingi tunaamini kwamba kweli ametendewa ndivyo sivyo. Sawa, kwa Tabora tumekuwa tukifanya, na huu mwongozo na utaratibu huu upo muda mrefu, na tumekuwa tukifanya mara zote. Kesi nyingi ambazo tumezifanya, nyingi sana tumezifanya na tumefanikiwa, na mali nyingi zimerudi serikalini na zingine zimekwenda kwa wale wahanga ambao kimsingi wamesababishiwa maumivu na watu ambao kimsingi hawataki kujishughulisha kufanya kazi, badala yake wanasubiri tu waweze kufanya uhalifu ili waweze kunufaika. Kesi ambazo tunazo si kwa hapa Tabora na wilaya zake zote tumefanya sana na tunaendelea kuzifanya, na tumekuwa tukifanya katika mazingira yote kama sheria inavyotutaka tufanye. Ushirikiano ni mzuri kwa sababu wenzetu vyombo chunguzi kama polisi, TAKUKURU wanapofanya kufuatilia mali, kutrace asset, kutrace property zilipo, wanashirikiana pia wakati mwingine na wananchi kuuliza hii nyumba ni ya nani. Msingi wa kwanza lazima ni hapo, mtu lazima aulize hii nyumba ni mali ya nani. Kwa mfano kama mtu ana nyumba, anamiliki nyumba Ipuli, sasa bila kuwatumia wananchi kujua bwana ndugu fulani anaishi wapi, anamiliki nini hapo nyumbani kwake, pengine majirani watasema anaishi hapa, lakini pia ana nyumba ya jirani anajenga hapo, lakini ameanza kujenga mwezi uliopita tu, kabla hapo alikuwa hajajenga. Kwa hiyo watu ni muhimu sana kwenye jambo hili, na wamekuwa wakitoa ushirikiano, na ndio maana tumekuwa tukifanikiwa mara zote, kwa sababu bila wao, wao ndio msingi. Pamoja na kwamba tunaweza tukatrace kupitia TRA, tunaweza tukatrace pia kupitia idara ya maji, kupitia kwa kamishna wa ardhi, lakini pia watu, mtu mmoja mmoja, hasa majirani wamekuwa wakitupa ushirikiano, hasa wa vyombo chunguzi wamekuwa wakitupa ushirikiano sana kwenye eneo hilo. Lakini nitoe tena wito, nitoe rai kwa wananchi, tuendelee kushirikiana kwenye eneo hilo ili sasa tuweze kama sio kumaliza kabisa, basi kupunguza uhalifu kwenye jamii. Mimi nitoe rai kwa wananchi wa Tabora na Tanzania kwa ujumla kwamba tufanye kazi kwa mujibu wa sheria, tupate mali halali. Fanya biashara, fanya kazi, upate mali halali. Na niseme kwamba chochote ambacho utakachokifanya ambacho ni uhalifu, ni kinyume na sheria, basi sisi vyombo tupo, kwa maana Ofisi ya Taifa ya Mashtaka tupo, na wenzetu wa vyombo vingine vya kiuchunguzi, kwa maana vinafanya upelelezi vipo, vitakusaka mahali ulipo, vitashughulika na wewe. Lakini ikionekana pia kuna chochote ambacho kimetokana na uhalifu, hata kama utaficha, pengine kama hata nyumba yako ulikuwa umeanza kujenga, lakini baadaye ukapata mali ukaongezea kumalizia ile nyumba, tutajua lini ulikuwa umeishia wapi, kwa maana labda mwaka jana ulishia hatua hii, lakini baada ya kufanya uhalifu umeongeza hatua nyingine mbele. Kuanzia hatua ile sisi tunadili na wewe katika mazingira hayo yote. Kwa hiyo uhalifu haulipi, watu wafanye kazi kwa bidii, wasipole mali kwa namna ambayo si sahihi. Badala yake ni kwamba sisi kama serikali tutafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba tunafuatilia mali ambazo zimetokana na uhalifu na mali ambazo zimetumika kufanyia uhalifu, kwa maana instrumentality, kama gari ilitumika katika kwenda eneo la tukio kufanya uhalifu wa namna yote, pia tutafuatilia mali kama hizo. Lengo tunataifisha narudi serikalini, lakini pia tunataifisha ili muhanga aweze pia kupata nafuu kwenye eneo hilo. Kwa hiyo rai yangu kwa wananchi ni kwamba tusipende kunufaika na mali ambazo hazijatokana na kazi zetu za mikono yetu, lakini pia tuangalie hata kama unapewa mali au unapewa fedha, unapewa mali na mtu ambaye kimsingi ameipata ile mali kwa namna ambayo ni wajibu wako wewe sasa, wewe unayepewa ile mali kuhakikisha kwamba ile mali, je, huyo mtu anakupa ana vyanzo vya mapato vya kufanya apate mali hii na kunipa mimi, na hivyo vyanzo hakikisha kama ni halali. Lakini ukiamini kwamba hana vyanzo halali, lakini bado anakuwezesha, anakujengea nyumba, anakununulia gari, hujui zile mali anazipata kwa namna gani, Sasa mwisho wa siku na wewe utaingia kwenye mkumbo huo, tutakukamata na utashtakiwa pia, kwa sababu kama unapokea mali ambazo hujui msingi wake ni nini, ni wajibu wako kama wewe mwananchi ambaye ni wa kawaida uliyepokea zile mali kujiridhisha mara mbili mbili kwamba huyu anayenipa hizi mali kweli amezipata kwa namna ambayo ni halali au la.